Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu mtazamaji wa kipindi cha I'tiqad Aqidatul Wasitiyya, ikiwa tuko katika kuzungumzia aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na tumeona katika aqida Ahlus Sunna wal Jamaa ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala twatakiwa sisi tuamini kile alichokisifu yeye mwenyewe au alichosifiwa na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, min ghairi tahrifi, pasi na kubadilisha maana wala ta'tili. Kwa leo tutakuwa katika neno ta'til, na ta'tili katika lugha ni al-ikhla, ni mtu kujitoa katika jambo. Yukalu atalahu, yani jambo hili atalahu, ameliacha tu, ameliakhirisha, kama kusema tu katika utla, ay mapumziko. Kwa hiyo akhalahu wal muradu bi huna nafyu sifati, lakini makusudiwa hapa ni kule kuzikanusha sifa za Allah. Wal farqu baina at-tahrif wa ta'til, na tunaona hapa kwamba utengano wa maneno mawili haya, neno tahrifu na ta'til, ni kwamba anna at-tahrif huwa nafyu al-ma'na sahih. Maana ya neno tahrif ni kuyakataa yale maneno ambayo ni sahihi, alladhi dallat alayhi an-nusus, ambayo ndiyo nasi imekuja hivyo, wewe ukakataa yale maana. Wastabdalahu bimaana akhar ghair sahih, ukayabadilisha kwa maana nyingine ambayo si maana sahihi, wewe utaitwa kwamba umefanya tahrifi. Ama ta'til ni kubadilisha maana yaliyo sahihi kwa maana min ghairi istibdali lahu bimaana akhar, pasi na kubadilisha maana mengine. Wewe umebadilisha ile maana afu kuleta maana mengine, kama vile umekataa tu. Si yule anayekataa maana na akaleta maana nyingine. Mfano ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye Qur'an, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Wewe ukasema astaula, sio stawa, amestawi vipi? Yadullah, mkono, Allah kajisifu ana mkono, sema hii yad maana yake hapa ni kuwa, ni nguvu. Bima khalaqtu biyadai, kwa kile nilichokiumba kwa mkono wangu. Sema Allah kuumba kwa mkono bana, hapo utamfanya Allah ni mujassima. Allah ana kiwiliwili, ana viungo. Haya ndiyo maneno ambayo tunayoyaleta sisi yakatufanya yametutoa katika uhakika yakatupeleka pasipokuwa na uhakika. Thibitisha Allah kama alivyosifu. Ni sawa na sisi wanadamu. Leo mtu akikwambia angalia uso wake vile kama uso wa kima au tumbili, angalia mkono wake vile kama mkono wa kima, yani wewe utakasirika kwa sababu umefananishwa na kitu ambacho si sawa. Kwa nini? Umekiri kima ana uso lakini si kama uso wako, kima ana mkono si kama mkono wako. Vile vile ukiri na kukubali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mkono si kama mkono wako. Laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir, hafananishwi na chochote, anasikia Allah na anaona. Lakini wewe utafananisha pale unaposema yani Allah ana mkono, maana yake ushaleta ni kama huu wangu, hapo haiwezekani. Kwa hiyo mtasema kwamba sijui wale watu fulani ni mujassima, wanamfanya Allah na kiwiliwili, kumbe nyinyi ndio mnamfanya Allah na kiwiliwili. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mnakataa zile sifa kwa kujifananisha nyinyi, mkaona haiwezekani kwamba sifa hii kuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo at-ta'til ni kuyakataa maana pasi na kuleta maana mengine. Umeyakataa maana sahihi lakini hukubadilisha kwa maana nyingine. Kwa hiyo ta'til huwa nafyu al-ma'na as-sahih min ghairi istibdal lahu bimaana akhar, ni kukataa maana yaliyo sahihi pasi na kubadilisha maana mengine. Ka fi'li al-muwaffidha, mufawwidha, kama vile wanavyofanya wale ambao ni mufawwidha katika sifa. Fa kullu muharrifin mu'attalun au mu'attilun, kila yule mwenye kufanya tahrif huyo ataingia katika wale mu'attal. Walaysa kullu mu'attal muharrif, lakini hawezi kuwa kila mu'attal ni muharrif. Kwa sababu gani? Yule anayefanya inhiraf anakataa, analeta maana mengine. Anayefanya ta'til Anakataa pasi na kuleta maana mengine. Pia akasema watakyif, takyifi wa ta'yinu kaifiyati sifa, ni kuleta kule kuleta, je, sifa hii ikoje? Yuqalu kayyafa shay, katika lugha inasema kwamba huyu amekifanya kitu kuwa kitu kama maana fulani. Idha jaala lahu kaifiyatun ma'luma, pale utakapojalia namna maalum, namna yake wakifananisha. Kwa hiyo kuzifananisha sifa za Allah huwa ta'yinu kaifiyatiha, ni kule kuainisha namna yake, wal hay'a allati takunu alaiha, na namna ilivyo. Wa hadha la yumkinu lilbashar, hili haliwezekani kwa kiumbe, liannahu mimma staathara Allahu ta'ala biilmihi, haya ni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyachagua yeye mwenyewe kwa elimu yake. Kwa hiyo fala sabila ila alusuli ilaihi, hakuna njia kuweza kufika. Lianna sifata tabi'atun lidhati, sifa yoyote inafuata ya dhati ya kitu kilivyo. Fakama anna dhata Allahi la yumkinu lilbashari ma'rifatu kayfiyatiha, kama vile ambavyo mwanadamu hawezi kuijua dhati ya Allah ilivyo, fakadhalika sifatuhu subhanahu la tu'lam kayfiyatuha, vile vile sifa za Allah hazijulikani namna zilivyo. Miruha au miruha kama jaat, bali tupitishe sifa za Allah kama zilivyo. Walihadha lamma suila al-Imam Malik rahimahullah faqila lahu, alipoulizwa Imam Maliki akaambiwa arrahmanu lal arshi istawa, kaifa istawa? Aliulizwa haya amestawi vipi ya Allah? Faqala, akasema alistiwau ma'lumun, kustawi kunajulikanwa, walkaifu majhul, na namna alivyostawi hii haijulikani. Walimanu bihi wajib, na kuliamini hilo ni kweli ni wajib. Wasualu anhu bid'a, na kuuliza swali kama hili ni bid'a. Allah amekaje kaaje kwenye arshi yake? Hili ni swali la bid'a, halijaulizwa. Wa hadha yuqalu fi sairi sifati, na mfano wa sifa hii husemwa kwa sifa zote nyingine. Lakini pia neno nyingine watamthil, min ghairi tamthil, yani huwa tashbih, yani kumwabudu Allah na ukamwamini katika sifa zake pasi na kumfananiza. Bian yuqala, kwa kule kusema inna sifati llahi mithlu sifati lmakhluqin, kwamba sifa za Allah mbona zafanana na sifa za kiumbe. Kan yuqalu yadullahi kaaidina, kama vile kusema mkono wa Allah uko kama mkono wetu sisi. Wa sam'uhu kasam'ina, masikizi yake kama masikizi yetu yalivyo. Taala Allahu an dhalika, Allah ameepukana na hilo, hayuko halingani na hilo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir, Allah hana mfano na chochote na yeye ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Kwa hiyo fala yuqalu fi sifatihi innaha mithlu sifatina, haisemwi kwamba katika sifa ya Allah, sifa za Allah ni kama sifa zetu, au shibhu sifatina, au zinafanana na sifa zetu, au kasifatina, au kama vile sifa zetu. Kama la yuqalu inna dhata Allahi mithlu au shibhu dhawatina, kama vile ambavyo haisemwi kwamba dhati ya Allah ni mfano wa dhati labda zetu sisi. Walmu'attal yanfiha, yule ambaye ni mwenye kufanya ta'til atakataa hili, yanfi ba'daha, anakataa baadhi ya sifa. Walmushabbihu, na yule anayefananisha, almumathilu yuthbituha ala wajhi la yaliqu bih, huyu anaithibitisha katika njia ambayo siyo. Innama yaliku bil makhluq, hiki kinasifana na sifa ya kiumbe, si sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala kusifiwa sifa hiyo. Hii ni maana bila takyifi. La, tukiona kwamba hii Allah aliposema bila takyif, kwamba hapa tumeshaona kwamba ambalo ni la wajib, inaonekana kwamba ambalo ni la wajibu sisi ni kuamini sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kwamba zimethibiti kwa kitabu na sunna, tena min ghairi tahrifin wala ta'tilin wa min ghairi takyifin wala tamthilin. Yani sifa za Allah subhanahu wa ta'ala hazina takyif wala ta'til, wala si za kukanushwa tu, na wala hazina mfano wala hazifananishi, Bayin mawqif ahli sunna, bayana mawqif ahli sunna wal jamaa min dhalika, wamebainisha yani yale mawqif ahli sunna katika hilo yakawekwa katika misingi hiyo. Wa huwa annahum yu'minuna bitilka sifati, kwamba bal yu'minuna billahi subhanahu, ahlu sunna wanamwamini Allah kwamba laisa kamithlihi shay, kwamba yeye hana mfano na chochote, wa huwa samiu albasir, na Allah anasikia na anaona. Kwa hiyo fala yanfuna anhu ma wasafa bihi nafsahu, wao hawampingi Allah na sifa zile alizozisifu nafsi zake mwenyewe, aliyojisifu mwenyewe. Wala yuharifuna alkalima an mawadhihi, wala hawaondoi neno mahala pake wakalipeleka mahala pengine. Hii ndiyo sifa na itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa, ni kwamba wao wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila alichokisema yeye mwenyewe, alichokisifu yeye mwenyewe, au alichosifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, pasi na kubadilisha jambo lolote katika yale ambayo anayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kauli wala yuharifuna alkalima an mawadhihi imetangulia maana ya tahrif kwamba la yughayiruna kalam Allah, hawabadilishi hawa maneno ya Mungu, maneno ya Allah hawayabadilishi. Fayubadiluna alfadhahu, bali wanabadilisha matamko yake, au yughayiruna maanihi, fayubadiluna alfadhahu, hawabadilishi maneno ya Allah wakabadilisha matamshi yake au wakabadilisha maana yake. Fayufassirunahu bighairi tafsirihi, hawa itakuwa wamefasiri pasi na ile tafsiri isiyokuwa nayo, ndio muharrifun. Lakini ahlu sunna wala yuharrifuna alkalima an mawadhihi, hawaondoi neno hawa wakalibadilisha mahala lilipo, bali hao ambao wana sifa ya tahrif ndio wanaweza kubadilisha. Wahum yughayiruna kalam Allah, wanabadilisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamalizia katika neno stawa, wao wakasema staula, wa fi wajaa rabbuka, wakasema jaa amru rabbik. Haya yote ni katika yale yaliyokatazwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala tunatakiwa tumsifu kama alivyojisifu yeye au alivyosifiwa na Mtume. Wa aqulu ma tasma'un, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.